CCM oye! Ende kwenye swala lenyewe lililopo. Ndugu viongozi tuliokusanyika hapa na katibu wangu ambaye atatoa mada hapa, kama alivyoeleza utangulizi, tumegawanyika sehemu mbalimbali kwa sababu masomo yetu tumegundua kwamba viongozi wengi hawajui maana ya kiongozi. Yaani maana ya kiongozi, mtu anagombea, anaingia mle ndani, kumbe anaingia kwa sababu ya maslahi ya kwake binafsi, sio kwa ajili ya huduma ya watu. Na hilo mimi nimeamini maeneo mengi, hata madiwani, mwenyekiti hata wa CCM wilaya au mwenyekiti wa mkoa mwingine anaingia kwa maslahi ya kwake, sio kwa ajili ya huduma ya watu. Sasa kiongozi mzuri ni anayeingia kwa ajili ya kwanza. Kiongozi nani? Kiongozi mtu aliyeteuliwa, aliyechaguliwa. Kuna viongozi wa asili. Najua mnajua kuna viongozi akifika mara akizungumza jambo anaweza kashawishi watu hata bila kuchaguliwa. Na huyu kiongozi ana sifa gani? Sifa ya kiongozi kwanza, mwenyewe awe na muonekano au anatawala ndani ya nyumba yake mwenyewe. Hiyo sifa ya kwanza, ndani ya nyumba ana uwezo wa kutawala, au nyumba yake yenyewe imeparaganyika, atatawalaje? Watoto wake wezi wamezidi, ameshinda kudhibiti. Afadhali ajifunze kwenda nje, lakini kama na ndani ya nyumba yake na yeye mwenyewe ana mkono na watoto na mkono, hiyo nyumba kweli atatawala watu wengine? Sasa kiongozi kwanza muonekano, mvuto, msikivu, halafu anavumilia, mvumilivu. Halafu sifa nyingine kubwa anayeweza kuwajenga wananchi au watu wake anaoongoza wawe kitu kimoja. Asipo kiongozi ni kiongozi ambaye kama aligombea akakosa, mnielewe vizuri, kama amekosa sasa, asiwe mtu akipata madaraka wa kulipiza. Umekosa na namna nyingine, au alikuwa mwenyekiti mwenzako alikuwa namna gani, unalipiza sasa kwa kumtafutia majeraha mbalimbali. Hayo majeraha yanaweza kuwa kuna mambo mbalimbali ya mfano, unamsingizia mwenzako kwamba ameiba au ufisadi wa fedha fulani, au amechukua mke wa mtu, au amefanya nini, ili tu aharibikiwe yule mwenzako kwa sababu anajenga maendeleo. Nasema hilo jambo lisiwepo. Viongozi wengi tutakapokuja 2022, muwe makini katika uchaguzi. Kila mtu ana haki ya kugombea na hakuna kumnyima mtu asema, hata yeye kama ni mwizi mwambie agombee tu, sitajua atachuja vipi. Yeye awe mwizi awe vipi, basi bana, kila mtu ana haki ya kugombea, lakini sisi wachujaji tuchuje kupata kiongozi aliye bora.
Kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunao wajibu wa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huu. Sasa hatuwezi kushiriki kikamilifu kama hatujui taratibu gani tunapaswa kuzifuata wakati wa uchaguzi. Na uchaguzi huu wa mwakani ni silaha pekee kuelekea uchaguzi mkuu wa 2024 na 2025. Kwa sababu kwanza la kulizingatia katika eneo hili la taratibu za uchaguzi, hatua gani zifuate? Kitu cha kwanza ni tangazo. Uchaguzi lazima utangazwe. Na mara nyingi wenzetu wa makao makuu ngazi ya taifa, baada ya vikao kamati kuu, secretariat na halmashauri kuu ya taifa kukaa, huwa wanapitisha ratiba na wanaishusha kwetu. Na ninaamini ratiba itatoka mapema sana iwezekanavyo, kwa sababu mwakani kama tunavyotambua ni mwaka ambao tuna zoezi la sensa la kuhesabu watu pamoja na nini na makazi au majengo CCM. Kwa sababu kuna hilo zoezi mwezi wa 8, ni lazima uchaguzi utarudishwa nyuma, kwa maana ufanyike labda at least kuanzia mwezi wa kwanza na ugotee mpaka mwezi wa 7 pale. Kwa makini sana. Lakini kingine unasema labda mathalani narudisha fomu labda tarehe 2 au tarehe 3. Hakikisha na wewe kabla haujanyanyua mguu wako kuelekea kwenye eneo la kurudisha fomu, ipitie tena upya, ihakiki tena upya.
Viti wengine wa mtaa, kama tuna wahitaji wenye viti wa mtaa, basi utakuta wengine mimi sio CCM. Mmoja tu leo kanijibu kuwa bana, leo kuna wageni wanakuja kwa ajili ya mafunzo, ni mkubwa kabisa wakati hiyo anasema mimi mtu wa serikali. Nikamwambia hivi, kwani wewe sio mjumbe wa kamati ya siasa? Nikampa simu, akaanza akasema ah, kumbe. Basi.
Katika semina hii imetufunza mambo mengi, na tulikuwa na wito kama mimi ni UWT. Kwa kweli nimeelewa katika viongozi wote wa UWT hatuwaoni, ila tumeyasikia kwa chama.
Semina hii imetufunza mambo mengi ya uongozi, jinsi ya kuongoza watu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kitu nilichonufaika nacho sana katika semina hii ni mafunzo ya utoaji wa kadi za elektroniki. Kadi ni nzuri, zimeturahisishia mpaka huduma za kibenki zipo Pesa kwenye pochi. Ukiwa na hiyo kadi tu ya elektroniki itakusaidia sana hata kwenye matumizi yako ya pesa mahali popote.